Kuna mambo inayohusu wadada, kuna mambo inayohusu wakaka. Siku ya leo nina mambo fulani fulani na ninaona nigusie wadada. Wakaka sitawagusia leo, nagusia wadada, watoto wanawake. Yaani kuna mambo mengi ambayo yako yanashangaza sana na yanaingia moyoni mwangu, nimefunuliwa mengi sana. Lakini nitasema kuhusu mambo mawili mawili tu, kuhusu uvivu na uchafu. Yaani kuna wadada wengi, siseme wote, wadada wengi ambao wanashangaza sana tena sana. Unaweza kuwa na dada kuanzia miaka 12 mpaka 20 na kunyumba mlupango, lakini anaweza kashinda mchana mzima mchumba yake, wala anashinda mchana mzima iko na tembea tembea, lakini hawezi kumbuka kufanya hata kazi za nyumbani, kazi za mwabo, hata kupiga, kuosha vyombo, kukoropa na kufyagia, tusiseme basi. Ya kuhusu uvivu, kuna wadada wengi ambao anaweza kasahau hata kukula chakula anasahau, wala anasahau kukula chakula iko tu mkitanda kubyake tu bya distraction, wala anasahau hata kunawa sababu ya distraction iko tu mkitanda. Yaani mara atashinda tu iko mukitanda, mu Facebook, kama Instagram, kama mu TikTok, mu bya mingi mingi tu, wala iko na jipamba, iko nafanya, iko na nyorosha makucha, makiki, anatia nywele, anatengeneza maki, anafanya bibi na muhusu yeye. Hawezi akawaza akili ya kuwaza maisha ya nyumbani, ya nyumbani. Siseme makazi za serikali wala za nina, maisha ya nyumbani. Wala iko na tembea tembea, atenda na tembea tembea na tembea tembea, anasahau hata kushughulika na kazi za nyumbani. Na kama ni tuseme dada ambaye ni mwanafunzi, ile ndio itakuwa nasema masomo, tuko sana busy na masomo, lakini muda yenye haiko ya masomo kukumbuka sema naweza kasaidia hata wazazi munyumba, na zaidi katika hizi nchi za kigeni zenye watu wako ndani, kazi zinakuwa mingi, hakuna watu hakuna wafanyakazi, yaani watu wanakia wanachoka. Na kuna saa dada alishinda kunyumba, lakini tuseme mama takuya nakutana nyumba gisi aliacha njo vile vile, na chakula na vyombo na manguo ilifuliwa haikupata hata mtu wa kuianika. Yaani inakuwa inaleta masikitiko na uchungu, inakuwa inaleta masikitiko na uchungu. Unaweza ona dada unaweza sabia mara ngapi kumwaka alikoropa nyumba, alitengeneza nyumba yeye. Yeah. Unaweza sabia mara ngapi alifanya kazi, tusiseme sasa za nje za kutengeneza lupango, ile njoo ayo tusigusie hata makucha iguse mubulongo. Wala maana kufanya makazi ya kunyumba, bamo banaangalia makucha yabo, banaangalia gisi batakuwa. Nitafuta kuonya wadada tujihadhari sana hiyo hali, walio na hali kama hiyo waache, sababu hali hiyo haimpendezi Mungu, haiko mapenzi ya Mungu. Roho wa Mungu sio roho wa uvivu, lakini ni roho wa nguvu, roho wa bidii. Nyingine, jambo la pili ni kuhusu uchafu. Nitasema tu kwa machache. Kuna wadada wengi ambao wanashangaza sana, yaani kufua chupi ya ndani, nguo ya ndani ni shida. Wengi wanakuwa wanavaa, wengi wanakuwa wanavaa wanatosha, wanavaa wanatosha, wanalundika. Hata awe katika magonjwa ya mwezi, mara chupi inaweza ikaenda kwa uchafu, lakini vile vile wanakamata, wanalundika, wanatia pale. Njozi moja mara zinaweza zikavunda, zikatoa harufu mbaya, zinakaribia hata kuoza, sababu analundika, anasema niko na mashini, niko nafasi ya kufulia, zote zikikuwa za mingi naenda kufula. Kwanza nakumbuka hata huko dada mwana nilijua kawai kuona ambaye alifikaka kumwisho hana tena chupi, alizimaliza zote na kuzistoke. Nawaza kuko siku aliendaka vile bila kitu. Yaani wamoja wanapoingia katika magonjwa ya mwezi, yaani kufua chupi ni shida. Na zaidi hivi wengi wamekuwa sana makucha, hii makucha marefu ya kuongeza, kama vile tuseme makucha ya ndege. Gisi ya kufula wale ya kufanya makazi fulani fulani inaanza kwa shida, hata kukula ni shida. Yaani wadada ya wakifika kwa hiyo magonjwa ya mwezi hivyo Wanaweza wakashinda mchana mzima na butakucha, mchana na usiku bila hata kujitawaza, sababu wako na ile mambo ya ile vitu vya kubadilisha na badilisha na tupa myalala na badilisha na tupa myalala, lakini hawezi akajipitisha maji hata kidogo kujitawaza. Wamoja wanasema hii hatuwezi gusa vile, hatuwezi gusa, hatuwezi gusa vile. Mimi najiuliza mbona wanavigusaka wakati wananawa? Wengine oh, anaenda kuchoo kubwa hawezi akajitawaza, no, siwezi gusa. Yaani ni hatari sana, ni hatari sana. Ni ile nilitamani kusema badada zangu tujitahidi, badada zangu tujirekebishe, tujirekebishe sana. Mungu ni Mungu wa ordre. Mungu, Roho wa Mungu anatumikaka katika usafi. Roho wa Mungu ni wa nguvu, ni roho mwenye nguvu. Kwa hiyo tujikaze sana. Nilitafuta kuwaonya kwa ile bale banafanyaka bale banacha kutumika kazi sio vizuri. Tujikaze kutumika kazi zaidi katika nchi hizi za Ulaya hizi, katika hizi nchi za mbali kwenye hakuna hata mtu wa kusaidiwa na kazi. Tujitahidi sana na pia ya tujikaze tuwe wasafi, isikuwe tu usafi ya kuonekana nje, ya kupendezesha nje, mavazi ya nje ikuwe safi, mapambo tusa, lakini ndani mavazi ya ndani na nyumba zetu ziko uchafu, sio mzuri. Kwanza nakumbuka dada mwa tulikuwa tukisoma ku universite, yaani alikuwa anavala kabisa, ukiona nje gisi anavala, unasema kabisa dada. Yesu kama alikuwa anavala vibaya, anavala pantalo yake, kumbe chupi ya ndani ilikuwa inaonekana. Ile chupi ilikuwa inakatika. Nikasema maka tu na ujasiri, nikamwambia dada, tuko naona chupi yako, tuko naona nguo yako ya ndani. Takafanya mbio mbio hivi, nikasema tushaona. Mungu atusaidie sana. Ninawapenda, nilikuwa tunapenda kuwaonya na kuwahimiza. Asante.